Mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai uko mzima mahali popote unaendelea kutazama channel yako uipendayo ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na vile vile jinsi ambavyo William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua anaendeleza hii serikali ya fake promises. Na siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa kule sehemu za Kajiado County ambako aliendelea kuahidi Wakenya kwamba mambo yatakuwa mazuri hivi karibuni kwa sababu wako na nia ya kuleta ile housing project kule sehemu za Kajiado County ili vijana waweze kunufaika. Na pia vile vile William Samoei Ruto amezungumzia jambo la ukosefu wa ajira hapa nchini Kenya kwa sababu amesema kwamba kuna Wakenya wengi ambao wana graduate kila mwaka lakini shida ni ajira. Kwa hivyo hii housing project ambayo inaendelea sehemu tofauti hapa nchini Kenya itaajiri Wakenya wengi zaidi. Lakini mtazamaji, hiyo ni uongo kwa sababu hii housing project ndio itawaajiri mpaka nurses, ndio itaajiri lawyer, ndio itaajiri doctor. Mtazamaji, hapo mimi sikubaliani na William Samoei Ruto kwamba hii project yake ya housing itasaidia vijana wengi ambao wamegraduate kutoka pale kwenye vyuo vikuu, kwa sababu hii tu ni kitu kimoja tu ambacho kinadili na mambo ya ujenzi, mambo ya engineering, mambo ya plumbing, electricians ndio watakuwa wanahitajika pale. Lakini wale students wengine ambao wametoka pale shule wataenda wapi, mtazamaji? Hebu sikiza hii speech yake William Samoei Ruto siku ya leo, mtazamaji wangu, ili uone vile ambavyo Wakenya wamedanganywa siku ya leo na William Samoei Ruto ya kwamba mambo yatakuwa mazuri hivi karibuni. Na pia amemwambia Raila Amolo Odinga ya kwamba licha na kuwa alifanya maandamano ili gharama ya maisha iweze kushuka na pia vile vile bei ya chakula iweze kushuka, hilo ni jambo ambalo halitawezekana kabisa, kwa sababu kama hawatasaidia wakulima basi hakuna venye gharama ya maisha itaweza kushuka. Na William Samoei Ruto ameendelea kwa promise wa Kenya kwamba bei ya fertilizer itaendelea kushuka zaidi. Hebu utazama hii video, mtazamaji wangu.
Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tutafute namna ya kushusha gharama ya unga. Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, unga ilikuwa 240, 230, si namna hiyo? Na niliwaambia njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia wakulima. Tukateremsha bei ya mbolea kutoka 7,000, saa hii ni 2500. Wakulima wameenda shambani, wametuzalishia chakula. Sasa tumeanza kuona bei ya chakula inateremka. Nimepanga tena mwaka huu tumeongeza ile msaada tutapatia wakulima. Tutafanya maradufu ndio wakulima wazidi na kutuzalishia chakula. Tumeweka pesa ingine katika mambo ya irrigation. Tumeweka pesa ingine kusupport wakulima katika kununua mbegu, kununua mbolea. Because njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunazidisha kilimo. Na ndio niliwaambia ndugu zetu wa upinzani, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa ya miaka ngapi, bei ya unga haiwezi kuteremka mpaka tuende shambani tuzalishe. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ndio mpango ambayo tutakuwa nayo tukipeleka taifa la Kenya mbele. Hii reli ni ya muhimu kwa sababu tunataka kupunguza gharama ya usafiri. Katika kupunguza gharama ya maisha, tunapunguza gharama ya chakula, tunapunguza gharama ya usafiri, tunapunguza gharama ya rent, ndio tuhakikisha kwamba overall tumehakikisha kwamba tunapanga vile gharama ya maisha inakuja chini. Hii reli vile mumesikia, ile nauli mnalipa kwenda Karen, kwenda town itapunguzwa by 50% na hii reli. Na ndio sababu leo tumekuja hapa kuianzisha. Na nimeambia waziri na watu yake ya kwamba hii reli ikamilike ndani ya miezi 8, iwe imekamilika. Kwa sababu najua inawezekana. Wameniambia 12 months, lakini nimewaambia hizo 12 months hamujakuja hapa kufanya utalii. Mmekuja hapa kujenga reli. Ama namna gani? Kwani hao watu ni watalii? So hii reli tunataka tuikamilishe ndani ya miezi 8. Mimi nataka nirudi hapa, na vile vile nimewaamurisha watafute wagons ili reli ikiwa tayari wananchi waingie waweze kwenda kusafiri. Tumesema tunaweka station hapo Karen, tunaweka station hapa Bulbul, tunaweka station nyingine kule Riruta, ndio wananchi waweze kutumia hiyo reli. Na vile vile Nilienda Marekani, tumekubaliana na rais wa Marekani watatupatia pesa ya kupanga infrastructure ya transport katika city yetu ya Nairobi. Tayari wametupatia pesa bilioni 9 ya kupanga hiyo kazi. Na kati ya mambo tutafanya ni kusongesha hii reli kutoka hapa iende mpaka Kiserian, na itoke Kiserian iende mpaka Ngong, na itoke Ngong iungane pale Bomas of Kenya, iende ishikane pale Nyayo Stadium, ndio tuunganishe hii sehemu yote, turahisishe usafiri ya wale wanaosafiri kutoka sehemu hii. Hii reli itasafirisha watu 10,000 kila siku. Iko na hiyo uwezo ya kusafirisha 10,000 people every day from this region. So tutapunguza msongamano ya barabara ya kule barabarani na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya usafiri. So hiyo kazi tutashirikiana, tutapanga pamoja na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tatizo kubwa tuko nayo Kenya, changamoto kubwa ni ukosefu wa kazi. Vijana wako wengi wamemaliza shule, lakini matatizo ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema na ajira haiwezi kupatikana kiholela, lazima ipangwe vile ajira itapatikana. Na ndio nimeweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing saa hizi nikiongea na nyinyi, kwa ile sites tunaendelea nazo Kenya, tuko na vijana 120,000 wanafanya kazi. Na mimi nataka sasa hii ya Ngong, na nashukuru hawa viongozi, wewe Ngogoyo, wewe Sunguya, wameniongelesha hapo mpaka wamekubaliana ya kwamba tukate hii shamba kidogo, tujenge nyumba 5,000 hapa ya kwanza. Na kwa sababu hawa viongozi wamekubaliana, mimi kufika Februari mimi nitakuwa hapa na contractor. Mnasikia? Mimi nitakuwa hapa na contractor. Na nyinyi vijana wa Ngong mjipange. Tutahitaji vijana 2,000 ya kufanya hiyo kazi ya Ngong hapa. Vijana wa hapa mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Hapa tutahitaji architect, tutahitaji engineer, tutahitaji electrician, tutahitaji plumber, tutahitaji mason, tutahitaji carpenter, tutahitaji hata watu wa mkono. Hiyo kazi yote nimesema utashindwa kujipanga na moja. Hata kama wewe si engineer, si unaweza kufanya kazi ya plumber. Na kama hujui plumber, unafanya technician ama electrician. Na ikikosekana yote, hata kazi ya mkono jameni utashindwa. Tunaelewana? So hapa mimi nitarudia, nilikuwa natafuta shamba Ngong, nilikuwa natafuta shamba Kajiado North nikakosa, lakini hawa vijana sasa wamefanya kazi mzuri, wamekubaliana tukuje tuanze kujenga hapa. Tunakubaliana? Na tunataka kufanya hivyo every part of the Republic of Kenya. Kwa
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, William Samoei Ruto ameendelea kuahidi Wakenya kutoka kule Kajiado ya kwamba atatengeneza zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama ama zile zilikuwa zimeachwa kama hazijamilika na ile serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali. Na vile vile amezungumzia swala la kuwapea wakulima mbolea zaidi ndiposa gharama ya maisha iweze kushuka, mtazamaji. Lakini swali ni utapeaje watu mbolea ya bure lakini bado petroli iko juu, bado unaendelea kuongeza taxes kwa Wakenya? Hii chakula itapitia wapi? Kwa hivyo mtazamaji, hapo William Samoei Ruto ameendeleza tu zile ajenda zake za uongo ambazo amekuwa akienda kila mahali na kuwaambia Wakenya. Vile vile amezungumzia hili swala la hii housing project ambayo anataka kuipeleka kule Kajiado. Amesema ya kwamba itakuwa inaajiri vijana 2,000. Sijui kama mtazamaji wangu huwa unafuatilia habari vizuri, kwa sababu mahakama ilisema ya kwamba ile tax ambayo ilikuwa inakatwa Wakenya kwa ajili ya hii housing project iliweza kusimamishwa. Kwa hivyo kuanzia Januari Wakenya hawatakuwa wanakatwa ile 1.5%. Na William Samoei Ruto siku ya leo amewaambia Wakenya ya kwamba hiyo project itakuwa inakuja wapi? Itakuja hapo na pesa zinatoka wapi? Kwa sababu mahakama ilishakata hiyo pesa kuanzia Januari, hakuna Mkenya ambaye anapokea mshahara atakatwa ile 1.5% housing levy. Na William Samoei Ruto siku ya leo ndio huyo tena amewadanganya Wakenya ya kwamba hiyo project itakuwa inaletwa wapi?
Pale Kajiado. Italetwa na pesa zinatoka wapi? Hebu mtazamaji wangu, hebu fikiria hapo vizuri. Na pia amezungumzia vile vile ajira ya vijana wengi kwa ile housing levy, kupitia kwa ile housing project, ambayo hiyo ni uongo kabisa mtazamaji wangu. Kwa hivyo gharama ya maisha bado tunatarajia iendelee kuwa juu kama bado haiwezi teremsha bei ya petroli. Bei ya petroli ndio inahusiana na mambo yote hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kama bei ya petroli itazidi kuwa juu, vitu zingine bado zitakuwa juu mtazamaji wangu. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section mtazamaji wangu kuhusiana na hii speech ya William Samoei Ruto ya siku ya leo kuhusiana na gharama ya maisha na vile vile ajira kwa vijana. Na kama ndio mara yako ya kwanza mtazamaji kujiunga nami, na kuomba vile vile uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.